Oh, haleluya! Mungu akubariki kwa kuwa nami katika wakati kama huu. Nataka nizungumze kwa dakika chache kwa habari ya Mungu ambaye ni champion wa kuwarehemu watu wake. Mungu nayemtumikia mimi ni champion wa kurehemu watu wake. Wakati huo nimegundua kitu kimoja ya kwamba shetani ni champion wa kuwahukumu watu wa Mungu. Siku zote lazima ufahamu ya kwamba Ibilisi ni champion wa kuwahukumu watu wa Mungu. Na kila wakati mwanadamu anapokuwa amekosea, mwanadamu yoyote anapokuwa amekosea, ana tabia ya kujificha. Wakati mwanadamu amekosea, anapokuwa amejificha, Mungu ninayezungumza habari zake ana tabia ya kutafuta watu wake. Haijalishi umekosea kiasi gani, tabia ulionayo ni kujificha, kwa sababu mara nyingi ukikosea, watu wengi wanainuka na kuanza kuzungumza vibaya kwa habari yako wewe, na kwa sababu hiyo unajikuta unakosa ujasiri, na kwa hiyo unakwenda kujificha, na hata kuna wakati unaacha hata wokovu. Mwanadamu anapokosea ana tabia ya kujificha, lakini Mungu anayezungumza habari zake ana tabia ya kutafuta watu wake. Oh, glory be to God. Ndio sababu mtu kama vile Adam alipokuwa amekosea, Adam na Hawa baada ya kukosea katika bustani, kile walichofanya wakaenda kujificha, wasijue ya kwamba Mungu ni champion wa kutafuta watu wake. Mungu akatokezea akawatafuta kule walipokuwepo na akawaambia, ninafahamu mmekosea, mmetenda dhambi, lakini huyo aliwafanya mtende dhambi, ninakwenda kuhakikisha kwamba kichwa chake kitapondwa na kusagwa swaga pamoja, kitapondwa na kusagwa na yule ambaye anaitwa uzao wa mwanamke. Wakati mwanadamu anajificha, Mungu ni champion wa kutafuta. Namuona mtu mwingine katika Biblia anaitwa Musa. Musa baada ya kuua yule mtu wa Misri, akamuua. Baada ya kumuua akamficha asijue kama amekwisha kuonekana, na baadaye ilivyojulikana kwamba ameua, akakimbia akaenda akajificha katika jangwa. Nataka nikwambie kile ambacho Mungu alifanya, ambaye ni champion wa kutafuta watu wake, akamtafuta akamtokezea katika kichaka kilichowaka moto, lakini hakiteketei. Kwa sababu gani? Mungu ni champion wa kutafuta watu wake, wakati shetani ni champion wa kuhukumu watu wa Mungu. Kila wakati panapotokea shida, watu wamekosea, wako watu ambao wanaegemea upande wa Ibilisi kwa ajili ya kuhukumu watu wa Mungu. Nataka ufahamu kitu kimoja, ya kwamba Mungu hataki ubakie katika upande wa kuwahukumu watu wa Mungu, lakini Mungu anataka ubakie katika upande wake wa kuwarehemu watu wa Mungu, kwa sababu Mungu ni champion wa kuwarehemu watu wake. Na sio hivyo tu, mtu kama vile Daudi amefanya dhambi, amezini, baada ya kuzini ameua, baada ya kuua akakimbia, akaenda akajificha katika ikulu ya kwake, asijue ya kwamba wakati mwanadamu anajificha, Mungu hutafuta jinsi ya kwenda kumtafuta mtu ule na kumrejesha katika njia sahihi. Mungu akatumia mtu anaitwa Nabii Nathan, ambaye huyo aliingia ikulu na kupitia mazungumzo na Daudi, Daudi akarejea katika nyumba ya Bwana. Oh, glory be to God. Mungu ni champion wa kutafuta watu wake wakati watu wake wanapokuwa wanajificha. Na sio hivyo tu, mtu kama vile Petro amemkana Yesu Kristo mara tatu. Yesu amesulubiwa, amekufa. Baada ya Yesu kuwa amekufa, Petro akajua kwamba amekwisha kukataliwa, lakini Yesu Kristo baada ya kufufuka, kwa sababu ni champion wa kutafuta, oh glory be to God, akawaambia wale wanafunzi kwamba waambieni, niwaambie, akawaambia malaika, wakatuma, Mungu akatuma ujumbe kupitia malaika ya kwamba wakutane Yerusalemu, lakini vile vile na Petro aliyemkana Yesu na yeye aweze kuwepo kwenye kundi la wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu Petro alijua ya kwamba amekwisha kukataliwa kwa sababu ya dhambi aliyoifanya ya kumkana Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasema, ukinikana mbele za watu, nami nitakukana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Lakini kwa sababu Mungu ni champion wa kutafuta watu wake, oh my God, hallelujah. Yesu Kristo akamtafuta Petro, na Petro baadaye akawa ni mwamba wa kuipeleka injili, akawa chief apostle, na injili imekwenda mpaka imetufikia leo. Nazungumza kitu gani? Uko upande gani? Je, upande wa Mungu wa kurehemu watu wa Mungu, au wewe ni champion upande wa Ibilisi wa kuwahukumu watu wa Mungu? Huu ni wakati ambapo kila ananisikiliza, badilika, geuka, uwe champion wa kutafuta watu wa Mungu. Naitwa Bishop Mpemba, niandikie email, niandikie barua pepe. Barua pepe yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Fumbua macho leo @gmail.com. Kumbuka jambo moja kwamba Bishop Mpemba haokoi, jina la Yesu linaokoa. Tuwe upande wa Mungu ambaye ni champion wa kuwatafuta watu wake. Umebarikiwa. Bye bye.